Kazi kwa mateka maliza vizuri akaja kwa Dona. Leo anaua kwa ajili ya nini? Hata kwenye siasa kuwepo kaka wa watu. Kaka tena kwenye siasa.
Naitwa Hadia Mashaka Ismaili, ni mkazi wa Kona Bwiru. Wanafanya biashara pale Kona Bwiru za watoto, huwa anauza sambusa. Ile tukio hili mimi mume wangu aliondoka asubuhi. Usiku mzima tulikuwepo naye bila tatizo la aina yoyote. Ila aliondoka asubuhi saa 12, nikamwambia mke wangu ngoja niondoke, nifike kazini mara moja nipeleke ifunguo ya watu. Mimi leo sitaki kutoka, nataka tubaki hapa hapa nyumbani. Kwani wewe una kazi gani leo? Nikasema nitakaanga tu sambusa kidogo, kwa sababu leo ni siku ya watoto, watapita kwa ajili ya sikukuu. Ndio ilivyokuwa. Lakini baada ya kutoka, si kawaida yake kuzima simu. Nikaona huyu amesema anaenda kupeleka funguo, mpaka dakika hii mbona sijamuona kurudi? Ndipo nilipochukua jukumu la kumpigia simu, haikupatikana. Nikapiga simu mara ya pili, haikupatikana. Nikasema labda atakuja, ngoja nitoe nguo nikute nafua. Atakapokuja nitafanya mambo mengine, kwa maana mimi leo sifanyaje, sitoki. Lakini baada ya muda akaja kakaangu, akaniambia hivi, Mafrenki, una taarifa gani? Mimi sina taarifa yoyote. Mimi nimepigiwa simu eti baba Frank amepigwa, ameumizwa, amefariki. Pale pale sikujali, nilitoka moja kwa moja nikachukua boda nikaja mpaka nyumbani. Lakini nilipofika pale maeneo ya kwa Dona pale karibia na kazini kwake niliona watu. Nikajua moja kwa moja hii taarifa nilizopata ni za kweli, sio za uongo. Nikaja moja kwa moja mpaka nyumbani hapa, ndivyo ilivyokuwa. Mimi na mume wangu tulikuwa tuna watoto watano. Yeye kama baba wa familia alikuwa na mchango sana kwenye familia yangu. Japo kipato chake kilikuwa ni kidogo, nilikuwa nimeridhika nacho, tunachangia wote, tunagawana majukumu. Sasa nimebaki kwenye wakati mgumu. Zingatia bado nina mtoto ambaye amemaliza darasa la 7, anahitaji kwenda kuanza shule. Bado tuko nafanya mikakati ya kwenda shule. Mpaka hapo sijui nafanyaje, watoto wangu wote bado ni wadogo. Mwenye kujitambua ni mmoja tu ndiye amemaliza gereji, lakini wanne wote bado ni wadogo, wanahitaji msaada baba yao. Naomba hili swala lifanyie upesi, haki ya mtu ipatikane, kwa maana wamekatisha uhai wake mapema. Bado anaipenda familia yake.
Kwa majina naitwa Charity Andrea Mohamed. Mimi ni dada wa marehemu, ni wanne kuzaliwa. Taarifa hizi za majonzi si tulizipata. Mimi nilikuwa nimeenda kanisani, nilikuwa nimefika kanisani, ndo nikaja nikaambiwa kwamba naitwa nyumbani, kakako ni marehemu. Nikatoka kanisani nikarudi, na ndio kwa wamenisindikiza. Nikafika mpaka nyumbani. Kwa kweli tulipokea kwa uchungu, kwa sababu mdogo wangu niliongea naye usiku na alinitumia vocha. Nikaja kusikitika kwamba niko kanisani kwamba ameitwa marehemu. Kwa kweli linaniumiza. Kwa kweli mdogo wangu hakuwa na ugomvi na mtu. Maisha yake alikuwa ni mtu akisikia kitu anakuwa anatoka ile sehemu, hata kama kukiwa kuna fujo yeye anatoka. Yaani mara nyingi alipenda kukaa yeye peke yake. Mdogo wangu alikuwa anafanya kazi, ni dereva kwa Dona, anafundisha wanafunzi kujifunza gari, na pia alikuwa ni fundi pale kwa Dona. Kwa kweli nimepoteza mtu muhimu kwangu, sio kwangu tu, kwa familia. Mdogo wangu nilikuwa nampenda, mdogo wangu alikuwa anatujali. Alikuwa aishi asubuhi akiamka, nipigia simu, dada vipi, uko vizuri? Ambia hapa nyumbani saa nyingine papo vizuri, saa nyingine hapako vibaya. Ananiambia tulia kidogo, ndani ya lisali moja au masaa mawili nitakupigia aje, kama kuna mtoto hapo aje, atakuja kuchukua chochote kitu. Kwa kweli kilikuwa ni kidogo, lakini kilikuwa Kinatufaa. Kama familia, naomba jeshi la polisi wakamilishe upelelezi mapema, wachukulie hatua, kwa sababu tumepoteza mtu muhimu kwetu. Tumepoteza mtu muhimu sana. Poteza watoto wake bado ni wadogo, walikuwa wanamtegemea kwa hicho hicho kidogo alichokuwa anakipata. Sisi ndugu zake tulikuwa tunamtegemea kwa hicho hicho kidogo alichokipata. Nina ndugu wengine wako mbali, lakini yeye kwangu ndo alikuwa karibu. Kimuita mdogo wangu njoo, anakuja. Dada, kuna shida gani? Kuna moja mbili tatu. Niambia tulia, tutatatua. Nimempoteza mtu muhimu kwangu kwa kweli na kwa familia.
Kwa majina yangu naitwa Evaristi Boniface Balindambi, ndiye mwenyekiti wa mtaa wa Mwinuko, kata Kitangiri. Nimepata taarifa ya msiba uliotokea hivi juzi kwamba ndugu yetu mmoja ameuawa maeneo ya Minazi Mitatu hapo Kitangiri. Kwa ufupi, kwa kweli mimi nilikuwa simfahamu na wala nilikuwa sifahamu kama anatokea mtaa wangu, lakini baadaye nilikuja kuona watu wamekusanyika maeneo ya mtaa wangu. Nilivyouliza wakasema kwamba ni yule ndugu yetu aliyeuawa maeneo ya Minazi Mitatu hapo Kitangiri, kwamba alikuwa ni dereva wa diwani wetu. Kwa hiyo alikuwa sijui akija kazini, kwa hiyo akauawa na watu ambao kimsingi hawajaeleweka mpaka sasa. Basi tuipokea kwa masikitiko sana kwamba kuna msiba mtaani kwetu sasa kwa huyo ndugu yetu, maana kumbe alikuwa ni mzawa hapa, ni kwao kwenye mtaa wangu. Kwa kweli kitendo hicho kilichotokea kimetusikitisha watu wengi, na ni kitendo cha ajabu cha baadhi ya wananchi kujichukulia sheria mkononi. Ni kitendo cha kukatisha uhai wa mtu, kwa kweli ni kitendo cha kulaaniwa na watu wote. Kwa hiyo, kwa sababu taarifa za kipolisi zimeshafika huko polisi na taarifa zinaendelea, masuala ya polisi yanaendelea, basi sisi tunaendelea na masikitiko, tunaendelea kuungana wananchi hapa mtaani kwa ajili ya kuomboleza, lakini ili sasa huyu ndugu yetu tuweze kumstiri kwenye nyumba yake ya milele. Mimi wananchi wa mtaa wangu hasa wa Mwinuko napenda kuwapa rai kwamba wasijichukulie sheria mkononi, kwa sababu kufanya hivyo ni kosa. Bali viongozi tupo kuanzia ngazi ya mwenyekiti, lakini diwani, ofisi zetu za kata, polisi na viongozi wengine ambao wapo kisheria. Hivyo na wasii wananchi wote wasiwe na hasira za kupitiliza mpaka kujichukulia na sheria mkononi, bali wafike kwa viongozi tuweze kuwashauri, lakini pia tuweze kusikilizana na kushauriana ni wapi sasa waende kwa ajili ya matatizo yao.
Donald Ndaro Protas, mkazi wa kata ya Kitangiri iliyopo manispaa ya Ilemela, lakini pia mimi ni diwani wa kata hii ya Kitangiri. Mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2026, ambapo ni jana alfajiri, nilipata taarifa kupitia mwananchi. Alikuja nyumbani na kunijuza kwamba hapo jirani umbali wa mita 150 hivi kuna mwananchi amemuona ana dalili za kupigwa na ikiwezekana anaweza kawa ameuawa. Kwa hiyo alikuja kunijulisha kama kiongozi. Baada ya kuipata taarifa hiyo kama kiongozi, nilazimika kwenda eneo la tukio na kwenda kujionea kilichojiri. Baada ya kufika hapo, kiukweli nikuta kuna mtu ana dalili kubwa za kupigwa au za kushambuliwa, na ukimuona alikuwa na dalili za kuwa kama amekwisha poteza mauti. Sasa mimi kama kiongozi pia nilazimika kuwasiliana na jeshi la polisi kupitia polisi kata wetu. Bahati mbaya namba yake kupatikana, nikawasiliana na mkuu wa polisi wilaya, lakini pia na mkuu wa upelelezi wilaya yetu ya Ilemela, nikawajulisha tukio hili na wakaweza kufika kwa wakati. Sasa wakati nikiwa pale, baada ya kuona mwili, na kwa bahati mbaya sana sikubaini ni nani. Nilishindwa kumtambua kulingana na ile hali ya uvujaji wa damu, kwa sikumtambua kwa haraka sana. Lakini kadri wananchi walivyokuwa wakijitokeza, walijitokea waliobaini kwamba huyu ni dereva wa chuo cha Donald Driving School ambacho chuo hicho nakimiliki mimi mwenyewe. Ndipo nilipopata mshtuko na kumwangalia kwa utulivu zaidi. Kiukweli baada ya kupata utulivu nikabaini ni mfanyakazi wangu wa chuo cha udereva cha Donald Driving School na ni mwalimu wa chuo. Kwa hiyo nilizidi kupatwa na majonzi kwa tukio hilo, lakini pia tukaendelea na utaratibu wa kihuduma za tukio kama hilo. Baada ya maskari kufika, basi waliukagua mwili na kukagua tu eneo la tukio, lakini pia wakachukua mwili kupeleka hospitali ya Sekou Toure. Kiukweli nasikitishwa sana na tukio hili, lakini pia nasikitishwa sana na watu waliofanya tukio hili. Ni tukio lisilokuwa la kibinadamu. Wanadamu tumeumbwa na utashi, lakini tukio hili kikweli ni la kinyama sana. Kumuondoa uhai mwanadamu mwenzako ni kosa kubwa sana. Uhai hauna fidia, uhai ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kuishi mpaka mapenzi ya Mungu yaweze kutimilika. Marehemu Evans, kiukweli nina zaidi ya miaka 18 nikiwa naye katika kazi, lakini na zaidi ya miaka 30 na kitu nikimfahamu, sababu ni mtu ambaye tumekuwa naye. Kwa hiyo nimemfahamu mpaka tumefika maeneo ya kuwa pamoja kikazi, ninamfahamu. Sioni sehemu ambayo amekwisha hitirafiana na mtu, na unaweza ukaiona, lakini unakuta yeye ndo alikuwa anaonewa na alikuwa anasamea na acha. Kiukweli umkuti kwenye makuu yoyote. Ni mtu mkimya, mtaratibu, hakuwa na makuu kiasi kwamba hata wengi wanaomfahamu wameumia sana, wameumia sana. Ni mtu ambaye alikuwa mwema mwema sana. Kwa hiyo tuna maumivu, tuna maumivu sana. Marehemu ameacha familia, ameacha mke na watoto. Siwezi kuitaja namba ya watoto, lakini ameacha mke na watoto.